Sauti yako inabadilika badilika. Kipindi niko Dodoma nilikuwa naona sauti yako yani ya kipolepole, lakini huku naona umechangamka kama limao. Kwa nini?
Mimi wiki ambayo tunawasiliana mimi na wewe ni wiki ambayo nimepitia mengi sana. Nilisumbuliwa na mafua. Mafua yalinibana kama wiki mbili hivi. Yaani sauti ilikuwa hiyo, yaani sauti zilikuwa zinabadilika badilika tu. Ila hii ndo sauti yangu.
Mbona mimi waga nakuwa na mafua afu sauti haibadiliki?
Mafua mbona anabadilisha sana sauti?
Kweli.
Ogopa uma zote kuliko mafua. Kina uwezo kukunyima amani kwa muda mfupi tu. Ila kwa saizi izoee tu sauti yangu ndio hii. Yaani ndio yenyewe. Sawa.
Basi mpenzi wangu.
Lakini bana lingine Irene bana, mimi sipendi, nimevumilia ukanalo hili lakini mbona ni bora nikwambie ukweli tu.
Kwa nini baby?
Jina la Luka sio jina langu lenyewe. Jina langu lenyewe ni Sam. Nimeona ili bora niliweke wazi tu. Na nisikufiche hata kidogo.
Kwani sahani umedanganya lakini?
Kweli. Si unajua ndo mara ya kwanza kuongea na wewe kwenye simu, tunaulizana jina. Kaona tu nikuwekee jina fulani hivi ambalo hata baadaye ikitokea zongo mbingo mimi kwangu hamna, ndipo kawaida.
Unamdanganya jina mpenzi wako kweli?
Yaani ipo hivyo. Mimi sikujui, unijui. Unahisi ghafla tu mapema mimi nikakwambia ukweli? Inawezekana?
Basi sawa mpenzi wangu.
Wewe amini hilo. Mimi jina langu naitwa Sam.
Sawa. Basi sawa mpenzi wangu.
Nani?
Sawa.
Nani?
Baby sawa.
Nani?
Baby sawa.
Wow.
Hivi mwanangu, hivi unaamini kwenye simu kuna wizi wa mitandao?
Ndio. Kwani vipi umepigwa nini?
Hamna. Mimi bwana, kuna dada alilongi namba.
Eh.
Kwa dada kuwasiliana naye. Ila cha ajabu saizi hapatikani kabisa. Inawezekana vipi akawa tapeli?
Ah, inawezekana kwa sababu haya mambo yapo. Haya mambo yapo kaka, nakwambia hivi. Sasa kwani umemtumia hela huyo mtu au na kweli?
Hamna, sijamtumia hela. Yule dada mimi yeye alikosea namba. Kuwasiliana mimi nilitokea kumpenda yule dada.
Sawa sawa.
Kinachoniumiza kichwa hapatikani kabisa saizi kwenye simu.
Inabidi uwe mvumilivu kaka. Kuwa mvumilivu kwenye hilo. Kupigwa kawaida lakini kuwa mvumilivu.
Basi tusubirie.
Eh, sawa. Kama ni bahati yako atakutafuta tu.
Inawezekana eh?
Eh, inawezekana.
Bwana.
Boda.
Samuel. Oa Sam.
Karibu.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima vipi?
Safi na
Fresh. Sam nimemwona wewe?
Eh, upo. Nikuitie?
Eh, kwa shida naye.
Karibu. Sawa.
Ah, naambia Sam.
Shwari vipi?
Fresh.
Kama kawaida. Sawa sawa.
Kama kawa.
Nisikie kitu mama. Sawa. Kwa saizi mimi sihitaji mtu tena wa kufuafua. Mchumba tayari ameshafika hapa. Mimi mtu wa kufua nini?
Sasa mimi nimekosea wapi ndugu yangu Sam?
Hauna makosa, maelezo yangu yanajieleza mbona vizuri tu kwamba saizi na mchumba. Hilo lakini la pili, hata zile message wewe Sam niomba nisomee hiyo. Ah, sio hapa tena, mambo mengine tumalizane huko. Wakati babangu mimi anatoa ada, sawa, wewe usiki chochote. Sawa, wacha niitumie mwenyewe ada ya babangu.
Poa ndugu yangu. Hilo
Nimemaliza mimi, mbona kawaida? Nielewe basi, ulazimishe mambo.
Hivi Irene, unajua kuna kitu mimi najiuliza sipati majibu.
Abe, kitu gani?
Kwani wewe na Sam mlijuana juanaje?
Shoga yangu naye ni kunyuku, unataka kujua nini?
Ah. Niambie tu shoga yangu nijue, kwani vibaya?
Shoga yangu ni story ndefu kidogo, basi na maelezo mafupi tu, hata usijali, ngoja nikuelekeze. Mi kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye, yani kuna mtu alinipatia namba kipindi niko Dodoma. Umeona hiyo namba, nilimcheki huyo mtu, kumcheki na kumbe ni ka wrong number, kwa hiyo alikuwa sio yeye. Nikampata nani? Sam.
Kwa hiyo nataka uniambie mapenzi yako wewe na Sam ni ya kukosea namba.
Eh, shoga yangu. Kwani haijaitokea kwako?
Hamna, naonaga tu kwa watu wengine. Mimi nikajua labda ni movie tu wanatuektia. Lakini kikubwa mnapendana. Unajua mapenzi huwa yanaota popote.
Sana shoga yangu, tunapendana tayari.
Kama nakupenda, pendaneni mfanye maisha.
Kweli Sam ana tabia. Mimi mwenyewe sina kaa naye. Yaani nimekuja kwake siku chache, lakini namuona yani ananipenda kweli na kunijali. Yaani basi tu apewe maua yake huyo kaka.
Jamani, habari?
Safi mambo.
Fresh, habari hapo dada.
Salama Luka, karibu.
Asante.
Mbona?
Samahani dada, nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani bwana Luka na wewe?
Ah, dada. Mimi nilikuwa na shida kidogo na mazungumzo kidogo, samahani. Pembeni kidogo hivi.
Kama nguo mimi sina. Unajua kabisa umekuja kuchukua juzi.
Hamna dada, sio ngumu. Nakuomba.
Bana, msikize kwanza.
Kwani Luka si useme tu hapa hapa?
Dada, nakuomba. Ndio maana nimeomba pembeni kidogo tuseme tunao.
Ah, jamani.
Mayui, msikilize tu.
Ngoja tu niende. Sasa nitafanyaje na ndo kaka zetu wa mtaani hao.
Ndio hao hao mpenzi.
Hata mbona mbali uko na wewe?
Hapa dada, samahani, nakuomba. Dadangu, mimi na shida. Na shida yangu dadangu. Najua kabisa wewe utanisaidia. Na ndio maana nimekuita.
Shida tunaomba iwe siri, hamna shida. Mpaka umekuja kwangu umeniamini, siri yako nakutunzia. Niambie kuna shida gani?
Dadangu, mimi shida yangu sijui kusoma.
Wewe, hujui kusoma umri huo? Unajua nimeona vyote nimemaliza. Kwa hapo ulipo Luka hujui kusoma.
Kweli dada, sijui kusoma.
Luka ukubwa huo wewe hapo sijui kusoma.
Na ndio maana lengo la kukuita kukuleta hapa dadangu sio kunisema, lengo naomba unisaidie.
Aya, kwa hiyo nataka nikufundishe.
Dadangu, mimi shida yangu ni hii hapa. Hapa nimetumiwa hii message. Sasa sijui.
Luka wewe. Haya, hii hapa Mama Bright. Kasema hivi, uende kwake ukachukue nguo umfulie yeye atakapotoka kazini jioni, maanake atakupigia ukachukue hela yako. Haya, huyu mwingine amekutumia message, mbona hupatikani? Ukiwa hewani mpigie. Ulimpigia?
Sasa nitampigiaje dadangu? Sijui.
Sasa hiyo ndio unatakiwa ujifunze kusoma hii mambo kama yasikupite. Ile message ya kwanza ile ni ya kazi, unapishana na yeye. Huyu wa pili anakutafuta, hujui anakutafutia nini. Nenda akajifundishe kusoma Luka, maisha yako hivyo.
Fundisha kusoma.
Ndiyo, kuna elimu za watu wazima zinaitwa MEMKWA. Wanasoma wale watu wazima wakubwa hadi wa babu wale wa baba wale. Unajua wenzetu wa zamani walikuwa shule hamna. Wamewekewa hilo darasa. Unaenda unajifundisha kusoma na kuandika. Unakuwa unajua. Kwa hata wewe nenda kajiunge nawe ujue kusoma na kuandika. Utapishana na hela, utapishana na vitu vingi. Sasa hivi dunia imebadilika Luka.
Sasa dada, mimi sawa, nimekuelewa ulichoniambia, ila naomba iwe siri.
Sasa sikiliza nikwambie. Umeona hiki kilichotokea leo? Hizi zilikuwa ni kazi zako za kukupatia pesa. Leo mimi nipo, nimekusaidia kusoma. Kesho mimi ukija hapa usiponikuta, na wewe unataka haya mambo yako wewe yawe siri. Usiponikuta mimi hujamwambia mtu mwingine, hiyo itabaki kuwa siri tena.
Ah, dada.
Haya.
Na
Nilijua nimeona yote nimemaliza.
Shoga yangu, sema nimeambiwa nitunze siri shoga yangu. Huo moyo wa kutunza siri upo.
Shoga yangu una friji la kugandisha kwanza. Maki kwanza nicheke, hebu tuendelee.
Shoga yangu yule kaka akanitoa hapa. Yule kaka anaitwa Luka kwanza. Anakujaga anakuaga nampa kazi ya kufuafua nguo.
Luka, Luka.
Ehe. Au ukiwa na shida kuchotea maji anakuchotea. Sasa akaja hapa kaninyanyua shoga yangu, mimi nikajua sijui kuna nini cha maana. Shoga yangu sasa anambia eti hajui kusoma ule umri aliokuwepo nao.
We, usiniambie. We, zile alivyovia jamani.
Sasa kilichomleta pale katumia message. Zile message ndo alitaka afanyeje? Asomewe, ndo kaja kuniambia na kujieleza pale nimtunzie siri yake, lakini shoga yangu iwe siri, usimwambie mtu.
Kuna siri bwana, aishie huko.
Ah. Ndo kaka hapo hapo.
Afu huyu Luka huyu. Mbona kama aishawahi kumuona kwa Sam, kuna
Ushawahi kumuona kwa Sam?
walikuwa wanazozana yani na Sam, kuna kipindi fulani pia alikujaga.
Walikuwa wanazungana wanazungania na nini shoga yangu, hebu nimwagie vizuri kwanza.
Mimi sikufuafua hivi, si ndio nasema ni mfuaji. Sam ananiambiaje hapendagi kufua, unaelewa?
Ukute ameshambebea t-shirt au kafua hajang'arisha.
Halo Sam. Mimi nimerudi nikadhani nitakukuta. Ndio, kwani uko wapi? Basi sawa, mimi nakusubiri. Ah, sawa, fanya chapu basi. Maana nimechoka. Ndio. Ah, poa. Hivi huyu Luka ni nani? Na kwa nini Sam alinidanganya wakati nilipokuwa Dodoma? Aliniambia kwamba ni Luka, kumbe sio Luka. Na kwa nini Sam aligombana na Luka wakati alipokuja hapa nyumbani? Itabidi nijue ukweli wote kuhusu Sam. Sasa kaka, samahani.
Mimi?
Kama nakufananisha nakupa mara moja. Kaka mambo?
Poa, niambie.
Safi mzima.
Mimi mzima.
Samahani kakangu. Wewe si ndo Luka?
Ya, mimi ni Luka.
Ah.
Hata hivyo sura yako sio ngeni. Nishawahi kuona kwa Samu.
Kweli? Ya, samahani Luka, lakini kipindi kuna wakati nilikuwa Dodoma, kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye anaishi huko Malinyi, anaitwa Luka. Nahisi kama ni wewe.
Umesema kwani unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Irene. Dodoma. Ni kweli kuna kipindi nilikuwa nawasiliana na mdada anaitwa Irene. Anatokea Dodoma. Yeye ni mwanachuo. Ila cha ajabu sasa hapatikani na sina mawasiliano naye kabisa.
Basi sawa. Nisikuchoshe sana kakaangu. Naomba nipatie namba zako zeni.
Ah, naam.
Asante. Nitakucheki mida.
Ah, sawa.
Hapa kwenye hii baa inaitwa Kakaa. Chap basi. Na kuwait. Okay, poa. Aya, nakusubiri. Aya, sawa.
Samahani, nimekuchelewesha eh?
Hapana, ngoja nicheleweshe. Agiza basi hata chochote kitu.
Ah, aisee hamna, niko fresh tu dada.
Serious, hata maji.
Hamna, usijali, nimekuja kusikiliza dada.
Sasa Luka, mimi nimekuja hapa na mazungumzo na wewe. Kama una kumbukumbu, nilishakutana na wewe pale dukani nikakwambia mimi sio mwenyeji sana hapa Malinyi.
Yeah, nakumbuka.
Sasa kuna mambo naona hayako sawa, yananichanganya akili. Nilipokuwa Dodoma kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye.